Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Mimi naitwa MS Mwaga Sombe wa Hunyu wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Leo ni full ma story na kaka yetu, braza yetu anaitwa Kinyama, mjomba yake na Follow Bugatti Kapulu Mate Te ehe kiboko ya leo, tafahamu mengi kwa ajili yake kama kawaida. Za asubuhi mzee,
Salama kabisa, salama.
na mnaendeleaje hapa?
Tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Siku nyingi sana haonekani kwenye screen za Alexander TV.
Tupo tu wenyewe mtaki kunitembelea, ila tupo Alexandre TV. Yeah.
Ya, na ndio maana tumeona leo tuje kwanza kukutembelea Kinyama kama Kinyama.
Mimi kama mimi nipo kama kawa kama kawaida, Kija Mfuka ndo majina yangu hayo. Yeah.
Ya, na tumesikia kuwa kwa sasa hivi kuna majina kidogo ambayo unapenda kuongeza.
Yeah, nataka kuitwa Egle Dika, muuza pombe mkali sana. Mwaka huu nauza pombe mpaka watu watajaa fulu, na ndio maana ataitwa Egle.
Egle.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Ya, ni vile brother alivyosema kuwa yeye anaitwa Egle kwa mwaka wote tu Egle. Kwa hiyo ukipenda kuzungukia maeneo ya baa yake hapo utapata vinywaji vizuri sana bila tatizo, anaitwa Kinyama Kinyama. Sawa brother, kwanza tulipenda tuelewe kitu kimoja. Watu wengi wanakufahamu kuanzia Marekani, Australia, sehemu zingine mpaka hapa kwetu. Kwa hiyo jina ya Kinyama, afu ni jina ambayo inaenda viral sana. Tulipenda tuelewe maana ya jina ya Kinyama.
Okay, nashukuru sana. Kinyama ilikuja hiyo jina, tulikuwa tunazaliwa watu 22 tukawa watu watatu. Kwa hiyo kwa lugha yetu ya Kibembe wanasema nyama chabo, na ndio maana mimi nikafupisha nikaitwa Kinyama. Ndio maana hiyo jina.
Nyama chabo.
Yeah.
Maisha ni hiyo nyama chabo.
Nyama chabo, yani tulikuwa watu 22 tukawa watu watatu, na ndio maana nikazaliwa peke yangu mwanaume, na ndio maana nikaitwa kwa jina la Nyama Chabo, lakini nikafupisha nikaita Kinyama.
Kaita Kinyama. Ya.
Yeah.
Ya, nafikiri watazamaji wa Alexander TV mnaweza kuelewa kuwa kifupi ya maana ya jina la Kinyama. Leo ni full my story. Ya, na tulipenda tuelewe H3, timu ya hapa H3 ni timu ambayo ilikuwa inafanya vizuri na watu wengi walikuwa wanasema kuwa Kinyama ndo kila kitu, Kinyama ndo kila kitu. Tulipenda tuelewe mpaka H3 hiyo inachukua kombe, kombe ni yena kuchukua makombe, na wanasema kisa ni Kinyama. Hiyo ilikuwa ni kwa sababu gani?
Yeah, unajua mambo mengi watu waweza wakaelewa, na kila mtu na mtazamo wake na kila mtu na kipaji chake. Kwa hiyo tu timu itarudi kama kawaida, na tumeweka tena miguu yote kwenye timu. Hivi ni fulu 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 fulu, na sijui kama kuna timu nyingine tena itaweza kufunga tena Club United. Sifikiri. Yale alikuwa yaliyopita, sasa hivi tumeyajenga, imekaa vizuri.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Ni vile watu wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali, Kinyama kama Kinyama. Je, ni yule mtu ambaye anafahamu kidogo ile ambayo inaitwaga miti shamba?
Hiyo tunajaribu jaribu. Ya, hiyo tunajaribu, sio kwamba so binadamu wote anamaliza ulimwengu, lakini tunajaribu.
Sio sana lakini najaribu.
Yeah.
Asante sana.
Tunajaribu na tutazidi kufanya vizuri tu. Ligi ikija tutakuwa kwenye ligi na mtaona wenyewe mambo ya mpira itakavyokuwa.
Okay.
Hilo tu.
Yeah, asante sana.
Yeah.
Okay. Yeah, asante sana mtazamaji wa Alexander TV, na hii ni Alexander TV. Naitwa MS Mwaga Sombe wa Hunywa Anita Mwaga Kisau. Ni full my story na mjomba wake ya Full Bugatti Kapulu Matete. Yeah. Sawa, tulipenda tuelewe kitu kimoja. Kwanza hivi unaweza kutuambia maana ya punga?
Punga kwa lugha yetu ya Kibembe yani ni mambo ya asili. Wale wazee wa zamani walikuwa wanaita punga. Punga yani ni kwa lugha yetu tunaita ibua fulani, kama vile niseme asili ni kama vile wanawake wanaocheza hizi ngoma wanasema ni asili ya Wabembe, ndio asili kwa inaitwa punga. Yeah.
Okay. Kwa maana watu wengi wanasemaga kuwa punga ni kama vile esprit fulani hivi.
Yeah. Na ndio maana nikakwambia kwa lugha yetu tunasema punga ni ebua. Ebua ni asili fulani hivi wanakuwa nayo, kama vile tuseme wacheza ngoma hizi za asili za mizuka, kama wafumu wafumu, lakini punga ilikuwa hivyo. Punga ilikuwa na maana yake kwamba mwaka fulani kunatokea ugonjwa fulani, wenyewe wana taarifu, wanaitengeneza vizuri, ule ugonjwa unakuja unatupwa mbali. Ndio maana ya punga. Yeah.
Okay. Ya, kwa maana ni vile tunaelewa wewe ni Kinyama na wewe ndio mjomba wake na Follow Bugatti na Follow kama kawaida akimaliza kuachia kivoko chake kile mpaka amalize hele punga. Sasa hapo ndo tulipenda tuelewe kidogo.
Na ndio maana nikakwambia punga ndo hiyo nilikwambia, ndo maana ya punga. Punga sio kwamba ni uchawi, sio kwamba ni kitu kibaya, hapana. Punga ni ile bua ya Wabembe, yani kukitokea janga fulani wenyewe wana taarifu mapema, au mwaka huu kutakufa mboga sana, mboga zingine watu wanaogota mpaka kwenye mchanga kule. Ndio maana ya punga. Yeah.
Na watu wengi wanaangusha comment ya kuwa Follow Bugatti kwa sasa hivi ni kama vile anaelekea elekea kwenda kuanguka hivi, ni kama anazima. Wewe kama mjomba wake unaweza ukazungumziaje kwa swala kama na hilo?
Ya Follow hajazima, Follow aweza akazima kwa sababu wai kwanza ndio kitu cha muhimu, lakini mwaka huu subirieni, mtaona vitu vya Follow tena vikali sana, na kila mtu atashabikia Follow. Najua Follow bado yupo na yupo makini sana na kwa kazi zake. Kwa hiyo yupo kimya, lakini subirieni mwaka huu mtaona vibao vizuri sana vya mwaka mpya.
Okay.
Yeah.
Yeah. Yeah, wewe kama mjomba mtu kuna vitu fulani fulani hivi yani
Kama nini zaidi? Hakuna vitu, ni kipaji chake tu, ni kipaji Mungu alikuja amempa kipaji kizuri na mtazidi kumpenda.
vya kujiongeza vile.
Ni kama mimi mjomba kwenye baa yangu watu wanasema Kinyama ameisha, Kinyama ameisha, lakini nawaambia kuanzia tarehe 25 mpaka kuendelea tarehe 25 mwaka nyingine kambi itakuwa ya Egledika, ndo mimi ya Kinyama Kinyama kija mfuka, kambi itakuwa ya kukutajia watu full, na ndo gisi full na tajaza watu full kwenye mziki tena.
Okay.
Ya ndo hivyo.
Yaani mwaka ambao unakuja ni wenu.
Yani hakuna atakaobadilisha. Yaliyopangwa na Mungu mwanadamu aweza akapangua. Ya.
Yeah. Na kwa sasa hivi habari ya mjini ni Follow Bugatti pamoja na Nyagomeni Bebero. Ya, watu wengi wanazoea kuwa Nyagomeni pamoja na Follow Bugatti mambo hayaendi kabisa. Yaani ni cha huko akiendi cha huko achiendi. Lakini kwa sasa hivi ni mahajabu sana na wameonyesha kitu ambacho ni cha ajabu sana. Ya, walitokea kupiga ngoma kwa pamoja na tayari washaingia location. Ya, wewe kama mjomba mtu ulijisikiaje au unaona aje kwa swala kama na hilo?
Hiyo ni kawaida, unajua wasanii ndo kazi zao, huku wanatupiana maneno, huku ni marafiki. Kwa hiyo kitu kama hicho kishangaze watu sana, ni mambo ya kawaida. Yeah.
Okay.
Hiyo ni kawaida, na wale ni marafiki, msione kimziki kwamba wanabebana wanafanya nini. Hapana, wanataka kuendeleza mziki wao ukue sana, ndo sababu
Ya, na watu wengi wanaangusha comment ya kuwa vile ambao wamepiga ngoma kwa pamoja, yani ndio wamezima mazima kabisa.
hawezi wakazima. Bado Follow yupo mzima na watu watazidi kumpenda Follow, yani kwa gharama zote watampenda kwa sababu anajua hilo tu.
Ya, kwa maana watu ambao wanapandisha mtu ni mashabiki, na hao mashabiki ndio wanasema kuwa tayari hivyo wameachia voko zao, ya ni vile wanaelekea elekea kwenda kuzima vile.
Yani Follow aweza akazima hata siku moja, kama bado tunapumua, Follow yupo tu, na sijui labda afe, na haitatokea kufa sasa hivi kwa sababu anajielewa, anajitambua. Yeah.
Asante sana. Ya, na watu wengi hapa wanasema kuwa mziki wa hapa kwetu ni kama vile unadidimia didimia hivi. Tungependa tuelewe wewe kama Kinyama, ya kwa mziki wa hapa kwetu kudidimia, hiyo ni ukweli au tu ni habari za watu?
Hizo ni habari za watu. Unajua hata Fally Ipupa, hata Koffi, kuna wakati anakaa kimya, watu wanasema wameisha, lakini akija kuibuka anaibuka kweli kweli. Ndo kama wasanii wa hapa kambini, wazamini, sema wazamini wao tu ndo wanataka kuwashusha azi. Wape hela, watengeneze mazingira mazuri, mambo yatakaa vizuri. Wewe ukibania hela, muziki nao utakuwa kama vile umeshuka, lakini bado wapo makini wasanii wote wa kambini na wataendelea kuwa vizuri wakipata support nzuri. Hilo tu.
Ya. Na hivi kuna msemo fulani ambao unasemwaga kuwa kazi na dawa. Wewe msemo kana huko unaguna uamini?
Ni kweli dawa ni ile kujituma kwenye mazoezi. Unafanya mazoezi mazuri, ukipata mzamini mzuri, ukitoa mziki na kila mtu ataukubali. Ndo dawa ya mziki au dawa ya mpira ni mazoezi. Hilo tu.
Ya. Na wewe kama Kinyama akujawahi kutokea msanii mmoja, nikisema Kinyama inamaanisha hapo ni jina ambayo ina mahanani, inamaanisha kitu fulani. Ya, akujawahi kuwa msanii wowote ule ambaye ashakuja kwako na kuja kusema brother nisaidie, msanii wowote ule?
Hiyo mimi kwangu hawezi kuja hivyo kwa sababu anajua mimi ni mjomba wake wa Follow, na wengi lazima waogope kwanza, wanaogopa tutaendaje kule. Na hilo ni jambo la kuombeana Mungu tu. Hatuwezi penda kambi yetu wasanii washuke sana kiwango, tunapenda waendelee vizuri.
Ndio.
Ndo itakuwa jambo la muhimu, na sisi tuwe na vibe ya wasanii, na Mungu akiwasaidia wakienda hata huko wanafanyikisha maisha, ndo wanavyoenda hivyo. Yeah.
Ya, na tulifanikiwa kupiga mastori na Mama Seti na akaweza kusema kuwa niliweza kumuuliza maswali kwa nini mila na desturi ni kama vile inaanza ndani na feli feli hivi, na aliweza kujibia kuwa mila na desturi mpaka ifikie kufeli ni pale tumeheshimu sana Biblia. Wewe kama Kinyama, kwa swala kama na hilo wewe unaweza kuzungumziaje brother?
Ni kweli Biblia imekuja kupoteza watu wengi, na kipindi cha nyuma cha babu zetu kule walikuwa naamini sana wababu zetu waliokufa, wajomba zetu waliokufa, lakini sasa hivi mjomba wako kutozea kwenye usingizi unasema koma shetani. Sio shetani, kwa sababu yule ndo Mungu wako. Lakini Biblia ilivyokuja ikaja kunyang'anya ile taasiri, Mungu anasema hivi, wanatupotosha, na ndio maana asili yetu inaenda na didimia. Lakini kwa mtu anaojitambua aweza akapoteza babu yake, mjomba, shangazi, lazima ukae nao pamoja sana, na ndio mambo yako itakuwa imeenda vizuri. Ndio hilo.
Yeah.
Kwa hiyo tusisahau sana kwamba asili tuitupe, kwamba twende kwenye Biblia, na ndio maana unaona vifo ni vingi sana kambini, na sio kambini, mahali pote. Mpaka sasa hivi tunapotezwa na Marekani, mtu anatembea uchi, sio kama tunapoteza asili yetu. Kwa hiyo tufate asili yetu kabisa vizuri, vifo haviwezi vikatokezea. Hakuna mtu alikufa na miaka 20, haijawahi kutokea. Labda mtu azaliwe leo, Mungu akipenda amuue, lakini haikuwahi kutokea mara nyingi, kwa sababu tumepoteza asili, na ndio maana tunaelekea huko. Na vijana wengi tunakufa, tunajisahau. Unakutana na mtu anakuambia bwana, mimi niko breed, lakini unalazimisha nawa mimi nitembee na wewe. Yaani katika miaka yako Mungu alikupangilia miaka 1000, unakuja kuta unakufa na miaka 12 kwa sababu unaenda tofauti na asili. Asili ilikuwa mwanamke akiwa breed aweza akakusongea ugali, aweza akalala na kitanda kimoja, aweza akakupa maji ya kunywa, lakini leo ni twende twende, na ndio maana watu wengi tunakufa sana. Hiyo ndio sababu. Yeah.
Yeah, labda neno mwisho kwa Follow na Nyago.
Hiyo Follow na Nyago wale ni marafiki, walitaka kutikisa watu tu kimziki, waone kwamba watu wana uhasama, lakini wale ni marafiki kabisa toka utotoni, wanafahamiana vizuri.
Okay.
Yeah.
Yani ikitokea siku moja Nyago anamfunika Follow, wewe kama mjomba wako utajisikiaje kama Kinyama?
Hiyo ni vizuri na ndio maendeleo. Tofauti na hivyo hakuwezi kuwa upinzani. Na ni marafiki wanajuana wale kimziki, wanajuana kwa viremba ya wanajuana, lakini sijui inawezekana, lakini sijui kama itawezekana, sijui.
Kwa viremba vile. Zile inbox zao. Yeah.
Yeah.
Asante sana. Ya, labda neno la mwisho kwa mashabiki.
Kwa mashabiki tu tuwasapoti watoto wetu waendelee kimziki. Yeah.
Asante sana.
Okay.
Ya, naweza nikasema cheers sana kwa wale watazamaji ambao walitufuatia mwanzo mpaka mwisho. Ya Minute MS Mwaga Sombe wa Hunyu wanita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara. Lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Tulipiga mastori na blaza yetu hapa anaitwa Kinyama. Na nyuma kamera niko mwanangu Zege, na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.